Bro, vipi?
Kama kawaida.
Tunakutana tena.
Eh, ndiyo kama kawaida.
Sasa kinachonikwaza shughuli sio yako, lakini upo.
Sasa sisi wapenda mpira, kama wapenda mpira tunakuja kuangalia na ndugu zetu. Elewa.
Mtani leo anacheza dhidi ya anayesadikika kwamba ni ndugu yake. Unadhani kwa maoni yako utakuwa ni mchezo wa aina gani, na unaamini hilo kwamba anayekutana naye leo ni ndugu yake?
Naweza nikaliamini kwa sababu kutokana na matokeo yao yanayopatikana matokeo ambayo hayaeleweki eleweki. Kwa hiyo siwezi kupinga kwa sababu mpira wa Tanzania wao ndo wanauharibu. Elewa. Wanauharibu kutokana hawataki kutumia taratibu wa mpira wanavyosema. Wao ndo wanaharibu mpira wa Tanzania kwa sababu hawataki kufanya vile mpira wanavyosema. Na ndio maana hata wao ukiangalia timu ambayo inapigwa faini na TFF kuhusiana na kupita mlango ambao sio rasmi kwenye mechi za Simba na Yanga ni wao, kwa sababu bado wana ukoloni mpaka leo. Ndio maana ligi yetu, ndio maana wanaona sana, wanapenda sana kulaumu sana waamuzi sana. Yaani maana wao ikitokea matokeo chanya tu hawezi kuamini. Unaelewa kwamba mpira unakufungwa hata wewe una wachezaji wazuri vipi, yani utafungwa, utadraw, elewa. Ndio hicho.
Kwa maoni yako unadhani Young Africans ana uwezo wa kumkazia tena Singida Black Stars, ama kama unavyosema kwamba itakuwa ni mechi tu ya kawaida, Yanga hatakutana na ushindani wowote ule hapo ndani?
Yaani kama kwa atacheza mpira kweli Singida na imani anapata matokeo kwa Yanga ile. Kama atacheza mpira kweli akiacha unazi, matokeo anapata. Sisi walisema tawi letu Coast, walisema Coast tawi letu. Lakini tumecheza nao kutoka 2-2 hapo. Watu kila mtu aliona. Unaelewa?
Na unaamini kwamba Coast ni tawi lenu?
Mimi siamini hivyo kwa sababu ingekuwa kama tawi letu asingetoa 2-2. Usingetuachia tumewafunga, sio si ndio kwa tumetangulia goli 2-2. Unaelewa? Wakachomoa zote. Sasa kama tawi maana ushatangulia 2-2, maana yake anaweza akachomoa, hawezi kuchomoa. Kwa hiyo sisi kwanza sisi hatuwezi kujifunza kwa Yanga. Yaani pamoja ndio wa kwanza kuanzishwa, tumepishana miezi kadhaa tu. Lakini sisi hatuwezi kujifunza kwa wale. Sisi tunajifunza mbele kwa wenzetu ambao wanajua mpira. Ndio maana tuleta mfumo wa Simba Day, tumeanzisha 2009. Wao wakasema, wakaanza kutubeza sana. Baada ya mwisho wa siku wakaiga. Kwa hiyo wao watajifunza kwetu sisi, lakini sisi tutajifunza kwa wanayejua.
Nataka tumalizie hili kwa namna hii hapa. Kama Young Africans watapata ushindi kwenye mechi ya leo, maanake watakuwa kwanza mbele kwa michezo miwili, lakini kama nyie mkicheza michezo yenu yote miwili na mkapata ushindi, maanake nyie mtakuwa juu kwa Young Africans kwa alama moja. Hili linakufanya kutamani kukutana na mtani wako kwa kiasi gani?
Kurukaruka sio dawa ya ulimbo. Sisi watu wa kusini tunasema kurukaruka sio dawa ya ulimbo. Unajua ulimbo? Ulimbo unaujua?
Sisi ule Uganda?
Polini kule tunategeaga ndege ule ulimbo.
Ndege.
Unauchemsha, unakoroga, ukoroga, ukishaukoroga unauwekea kwenye fimbo, unatafuta miti kama ile midogo unauviria kwenye nani, alafu unaenda kutega kwenye ndege. Sasa wale wanarukaruka tu watanasa. Elewa, kuna kitu kinapikwa. Yaani tarehe 8 kuna kitu kinapikwa. Pa tarehe 8 watafukuzana wengi tu. Kama nilivyosema mwanzo, huyu kocha hawezi kutoboa Pasaka. Huyu kocha Pasaka afiki. Sisi tunawaambia kurukaruka sio dawa ya ulimbo. Wengine wanakuambia kurukaruka ndio uivaji wa maharage haya, maharage ndio wanavyoiva. Kwa maharage yanarukaruka juu ndio yanaiva. Lakini tutakwambia sisi watu wa kusini tunakwambia kurukaruka sio dawa ya ulimbo. Wataingia kwenye mfumo. Yaani sasa hivi Simba sasa hivi unavyoiona ni bora angekuwa kama siku zinarudi nyuma. Kadri siku zinavyozidi kubadilika, Simba ndio inakuwa hatari zaidi. Sasa tarehe 8 leo tuko tarehe ngapi leo? 17 mwezi wa pili. Yaani maana tarehe 8 mwezi wa 3. Hivi unafikiria Simba itakuwaje? Itakuwa ni hatari zaidi ya pale ilipo. Kwa sababu kama tarehe 19 mipango tu ilifanyika. Afu jifikirie sasa ndio tarehe 8 Elia Mpanzu atakuwa kiwango gani? Kibdi akisharudi atakuwa, kwa sababu Kibdi kashaanza mazoezi kidogo kidogo. Haya Kibdi, haya huku Jamshazi Aua, hiyo ni Ateba, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda wachezaji wa Simba wanazidi kubadilika, yani viwango vinazidi kuongezeka. Sasa wewe fikiria sasa ndo tarehe 8 sasa ndio inafika ile. Kule kwa wenzetu wachezaji watatu wawili ndio at least kidogo wanaweza kusema labda kuleta upinzani. Lakini baada ya hapo hao wachezaji pumzi ikikata tu hamna kitu. Lakini Simba waliokuwa nje ni hatari, waliokuwa ndani ndio usiseme.
Aziz Ki jana ameoa, na mimi umeona amemuoa Hamisa, moja kati ya macelebrity wa hapa Tanzania. Wanasema ndoa kama kwake imeleta baraka. Hivi wewe unaliona hilo na wewe kwa upande wako kwamba ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa kama imeleta baraka kwa Aziz Ki?
Kwanza nampongeze kwanza kwa sababu kuoa ni amri ya Mungu, sio ya mzungu. Elewa, nimpongeze kwanza, kafanya jambo zuri kuoa. Natakiwa tu kwanza, yani binadamu natakiwa, mwanaume yoyote unatakiwa ukifika umri fulani kama una kipato nini, natakiwa uoe.
Kwa sababu ya muda tumalize kwa haraka haraka. Unadhani kweli kuna kama baraka hivi zimekuja kwake ama kiwango chake kimepanda baada ya yeye kutangaza kwamba anamuoa Hamisa kwenye michezo ya hivi karibuni?
Hayo mimi siwezi kuyazungumzia. Mimi ninachozungumza mimi kwamba yeye kama anajituma ajitume kwa sababu ya timu yake. Kwa hiyo kama sababu ya kuoa ndio imefaisha mambo yote, kiwango kirudi uwanjani hamna. Akilegea Hata kiwango kitashuka. Ukifanya mazoezi vizuri, ukimsikiliza mwalimu anataka nini, utafanya vizuri. Kwa hiyo tunawaambia wasitafute sababu, wasimsingizie mdada wa watu kwamba Hamisa nini. Wale wanahangaika sana na vitu vingine ambavyo haviko kwenye mpira. Ndio maana mambo mengine yanakuwa yanakuja tofauti. Mwisho wa siku ataanza kulaumu watu ambao hawahusiani. Msikilize mwalimu anataka nini, nenda kwenye mazoezi kwa wakati, fanya kila kitu kwa wakati, kila kitu kinakuja. Kwani wachezaji wa Simba si wameoa wengi, wapo ambao wameoa.
Bwana, nakushukuru sana kwa muda wako.
Ndio hivyo.
Tukutane baada ya dakika 90.
Asante sana, nashukuru.
Kwa hiyo Yanga atoke.
Yanga yani nakwambia wale nani, wale Singida Black Star kama anacheza mpira, kweli Yanga achomoke.
Niangalie pale.
Na akijitahidi anapata sare, lakini Yanga, kama Singida wanacheza kweli, wanacheza mpira kweli, yani waache ile Yanga atoki leo. Mimi nawaambia.
Umemaliza?
Mimi nakwambia Yanga atoki.